Glory belongs to you. All the power belongs to you, God.
Pia wakati tumetoka huko, binti yangu kuna kitu kama alikula chakula ambacho hajakizoea, wanaita loshoro. Akawa na Loshoro.
Loshoro.
Sasa naona hakikupendeza, sijajua au ni mazingira au ni nini, akawa anapata eneo la Chembe ya Moyo linamvuta. Anaweza akatumia lisali moja, sehemu ya kwenda dakika 10 anaweza akatumia lisali moja, anaenda anakaa anakaa anakaa. Sasa juzi ametoka kanisani akaniambia, mama, kuna kitu toka hapo nikitoka tulipotoka msibani kinaniuma. Nikamwambia sasa. Sasa nikawa nimekaa nasikiliza Roho Mtakatifu anasemaje, nimhudumie kwa njia gani? Akaniambia kwanza muulize ni nini alikula, mlipomwacha kule kwenye msiba ni nini alikula. Nikamuuliza, ndo akaniambia kwamba amekula hiyo roshoro. Basi nikamwombea pale ile breathing anointing, nikapuliza pale mara tatu, mpaka leo yuko salama. Bwana asifiwe.
Basi ah, nafanya kazi.